Kwenye hilo najua watu wengi sana wanaweza ku question capability ya kwamba unawezaje kujenga uwanja na unawezaje kuahidi kuwa na uwanja. Hilo ni la kwanza. Sasa majibu ni yafuatayo. La kwanza, anayetoa ahadi hii ni mtu anaweza kusimamia ahadi. Hilo ni la kwanza, regardless of whatever. Lakini la pili, Young Africans sasa imekwenda kujenga platform ambayo inaipeleka hii club kutoka kwenye level ambayo tulikuwepo ya umaskini kwenda kwenye level ya kuaminika kwenye community na kujenga uimara financial. Ninazo njia nne ambazo zinaweza kutupa uwanja huu. Njia ya kwanza, tunakwenda kufungua room ya investors kuingia kwenye klabu yetu. Katika 100% za klabu ya share za wanayanga, 51% zitabaki kwa wanayanga, 49 zitakwenda kwa investors. Hao investors room ambayo tunawafungulia inaweza kutupa sisi uwanja. Hilo ni la kwanza. La pili ambalo linaweza kufungua njia hiyo ni kuweka mazingira rafiki kwa watu ambao wanataka kufanya partnership na sisi kuweza kufanya biashara zao. Hiyo platform ya kufungua urafiki na proper environment ya watu kuja kufanya biashara na sisi itavutia watu wengi. Setup hiyo tumeshaifanya, na hivi ninavyokuambia, baada tu ya kuaminiwa na kupewa nafasi ya urais, klabu yetu tutakwenda kusign sponsorship deal ambayo haijawahi kusainiwa nchi hii kwenye upande wa main sponsor, thamani ya hali ya juu kabisa ambayo tutakuja tutaieleza. Kwa hiyo hilo ni la pili, tuta engage sponsors na kuwafungulia milango kuja kuwekeza kwenye klabu yetu. Na njia ya tatu, financial stability ya klabu yetu itategemea zaidi wanachama, mradi wa wanachama ambao tumeshafungua. Klabu hii mwaka huu imeweka record ya kukusanya over 1 billion katika kipindi cha miezi 6. Tuna platform ya wanachama ambayo tumeianzisha na usajili huo wa wanachama umeweza kuikusanyia Yanga up to 1 billion kwa hivi sasa. Tena nataka nikwambie that was phase 1 ambayo ni usajili wa wanachama. Tunakuja na mfumo wa usajili wa mashabiki ambayo itakuwa ni phase 2.